Bwana asifiwe kanisa.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana asifiwe tena.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Kwa majina ni ndugu yenu Micheal Onyango Aginga. Nampenda Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Leo nashukuru Mungu kunipa nafasi hii ili ninene na wana St. Mark's. Pia nachukua fursa hii kushukuru kanisa jumla kama St. Mark's na wachungaji wetu kwa kunipa nafasi hii ili nipate muda kunena na nyinyi. Pia nashukuru wana St. Mark's wote kwa kunitwika jukumu hili la kunena na wana wa Mungu. Mimi ni bwana wa mke mmoja na nina watoto. Nimebarikiwa na watoto kadhaa. Familia yangu hawako hapa, wako nyumbani Lubao, St. Simon Church, wanashiriki huko. Basi injili yetu ya leo inatoka vile tulivyosomewa na msomaji wetu wa pili katika kitabu cha Luka 15:10 kuendelea. Neno kuu ambalo niko nalo ujumbe wa leo ni kwamba njoo kwa Yesu, njoo katika nyumba ya Bwana, kuna sherehe. Basi tunapoangalia katika Luka 15 mstari wa 10 unatuambia ya kwamba nawaambia hivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Kisha baadaye inaendelea ikitupatia hadithi ya wana wawili. Mimi kama mzazi niko na majenzi kwa nyumba, nataka tu niangalie tabia ya hawa wana wangu wawili, kisha tuone ya kwamba sisi kama wana wa Mungu ni nini Mungu anahitaji kwa sisi. Wapendwa, huu ni msemo, a parable. Na mtu anapotumia parable huwa hataki kukulenga moja kwa moja. Anapasha ujumbe bila wewe kujua, kukukasirisha. Kwa hivyo wapendwa, tunaambiwa ya kwamba kijana mdogo aliomba baba yake mali, sehemu ya urithi wake. Wapendwa, kupata mali kwa baba sio rahisi. Ukiwa kijana, ukitaka mali kwa baba, lazima kwanza you be disciplined, ukuwe mnyenyekevu. Na kama ni kikwetu, hata huenda uchukue kwa ndugu za baba yako wengine, muende muongeleza mzee. Kwa hivyo I believe huyu kijana mdogo alikuwa furaha ya baba yake, na akaenda kwa baba yake akaomba part of his shares. Na baba alimsikiza. Tunaambiwa ya kwamba baba aliwagawia wote, akawagawia vitu vyake. Wapendwa, huyu ni baba mzuri. And I wish all parents wangekuwa hivi. Hatungekuwa tuko na tatizo katika maboma, hatungekuwa na conflict. Wakati mtoto mmoja anapokuomba, unaita wote wawili ili wagawe mali. Wachache hufanya hivyo. Mama peke yake ndio ukimwomba kitu kwa urahisi atakupatia. Kisha inaendelea kutuonyesha jinsi huyu kijana alipokuwa akibehave. Alipopata mali, kageuza pesa, akatoka, kaenda nchi za mbali. Mambo ikampata huko. I believe he was a good boy kwa sababu kilipoumana huko, njaa ilipokuwa huko, alienda akatafuta kazi, kazi ya kulisha nguruwe. Wapendwa, kazi ni kazi. Whether umesoma, uko na PhD, ukiwa kijana na uko nchi za mbali, Kimeumana, please just do any work, na anatutambulisha kazi ambayo anafanya. Lakini wengi wetu tukiwa nje, ukiuliza mtoto huko nje unafanya nini, atakwambia inakujalisha nini, mimi bora nimekuletea pesa. Lakini this boy akawa anatueleza kazi ambayo anafanya. Jambo lingine ambalo linatokezea hapa ni kwamba kijana anapoteseka kule, he came to his senses na akasema ya kwamba kwetu kuna wafanyikazi wengi wanakula na kuzaza. I'll go back kwa baba na kusema ya kwamba baba, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Wapendwa, kama wana wa Mungu, all the time, wakati tuko na msiba, wakati tumeteleza, yafaa turudi katika nyumba ya baba na kuambia baba, sistahili, jinsi huyu kijana alivyofanya. Wapendwa, Mungu anafurahia tu wakati mtenda dhambi mmoja anapogeuka. Mungu hataki, hakuna furaha if you are doing things in the same way. Hakuna furaha wakati unadhani yote iko sawa, lakini wakati unatenda dhambi na unaokoka, unabadilika na kuwa mtu mzuri, tunakuwa na sherehe. There is no celebration wakati una fail. Celebration kwa malaika wa mbingu ni kwamba mtenda dhambi amebadilika na kuwa mtu mzuri. Tuangalie kijana yangu huyu wa pili, kwa sababu wote ni watoto wangu na ni lazima tuwaangalie, tusiegemee upande mmoja. Huyu kijana mkubwa alipokuwa amebaki ako mashambani, alipokuja nyumbani akasikia ngoma, watu wanacheza, watu wana furaha, lakini akaenda kwa mfanyikazi kumuuliza, je, hapa kwetu ni nini naendelea? Akapata mfanyikazi ambaye anajua kuchoma beti, kamwambia ya kwamba kwani we hujui tumechinja ndama aliyenona. Kijana akachemka, kasimama kwa mlango, baba hako anasherekea na watoto yake na marafiki wa watoto yake. Kisha akasimama kwa mlango na kuambia baba yake, wakaanza kubishana na baba yake. Na huyu kijana wa kwanza naye alikuwa mnyenyekevu, akanyenyekea akapata, akakosa, akanyenyekea, akarudi kwa mguu. Lakini huyu aliyebaki kusikia ngoma hata hataki kusalamia ndugu yake. Wamechinja ng'ombe, analilia mwanambuzi. Wageni wako kwa nyumba, hataki kuingia, anabishana. Wapendwa, Mungu anahitaji nini? Wapendwa, katika Zaburi tumeambiwa ukiwa mzuri usijaribu kujipiga kifua. Huyu kaona makosa ya ndugu yake, lakini haoni ya kwamba ndugu yake kamuombea, kafanya kapata mali. Mungu anataka roho yako. Mungu anataka ubadilike. Mungu hataki uangalie yale ambayo mwenzako anafanya. Wewe, wakati huyu ndugu yako alienda, kwani nani alikuonyesha tabia yake? Huyu ametueleza. Wapendwa, tunapokuja katika jina la neno la Mungu, nyumba ya Mungu, yafaa sote tunyenyekee mbele yake. Na Biblia inatuambia tunaposema hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Wapendwa, tusiwe watu wa kulalamika juu ya wengine. Tusiwe watu wa kuonyesha Mungu ama wenzetu ya kwamba mimi nimekuwa nikikufanyia kazi lakini sipati baraka. Fanya wema, nenda zako. Kama sio huyu kijana, hatungekuwa kila siku tunasema Baba nisamehe, lakini sote haikugharimu chochote. Wakati unapomkosea mwenzako na unaona umekosa, haikugharimu chochote. Just say pole, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Kuna furaha tu tukibadilika. Wapendwa, chukua hata kama ni wewe, baada ya shule, ukiwa kijana, umemaliza shule, umekuja town, umepewa pesa, ukakuja hapa, ukaanza biashara zako, ukaanza kuendelea bila bin huu Kuwa na ghasia, Gen Z wachome kila kitu, clashes ichome kila kitu. You will just go back to your home. Home is home. Na Mungu anakukaribisha kwa lolote, hali yote, is the shelter at the time of storm. Kipenda Mungu na tutende mazuri, malaika wa mbingu wanafurahi na kusherekea. Lakini tunapojipiga vifua, hakuna mabadiliko. There is no happiness when we do things at the same way, but there is happiness when we change and do good things. Tukute.
Tendereza Yesu.